Bwana asifiwe. Acheni kukalisha mitoto miboya boya tu, akili zimefungwa. Yaani mtoto unasema alipata mimba, kwa hiyo hawezi kusoma, hana akili. Wewe halina akili, lijitu lijua kuzini. Hivi unajua kuzini ni mzigo na Biblia na kukataa. Yaani mwenzio mpaka alienda kumtafuta mama mkwe shetani akamkuta, alafu nafikiri hana akili. Shetani ni wa mchezo, anatesa mpaka wachungaji. Alafu mtoto wake alikaa naye. Alafu anasema hana akili. Nakufundisha kitu cha ajabu, unaweza kusema mchungaji ana maana gani? Bwana asifiwe. Ziko tafsiri za watu wengine, wenzetu wazungu akigundua mtoto amefanya hicho, hawezi akawaza kwa nini, aangalie uharibifu kwanza. Anaanza kuitafutia akili iliyompa uwezo wa kufikiri kwamba anaweza kufanya kile kitu. Kabla hajaanza kumwepusha na kile kitu, anaanza kujiuliza tulifanya uzembe gani? Cha kwanza juaga tu ulikuwa huna muda wa kufikiri mtoto wako amekuwa, anatakiwa afundishwe vitu gani. Ngoja niwaambie, si kila mtoto aliyeanguka alianguka kwa sababu alikuwa anapenda uharibifu, hakufundishwa wengine. Wako wamama hapa hajawahi mwambia mtoto madhara ya kujamiana, hajawahi mwambia. Anaona mtoto huyo ananyanyuka tu, anarefuka tu, anaona maumbile yake yote yanabadilika, anacheka tu, anasema, na mimi nimekuwa saizi, sio muda nitakuwa na kina bibi. Unafanya nini cha kuwekeza kwa huyo mtu unayetaka kuletea kina bibi?